Tume inayosimamia utendakazi wa idara ya mahakama JSC imependekeza kubuniwa kwa jopo maalum la kuwachunguza majaji watatu wanaodaiwa kukiuka kanuni za kazi zao. Kiongozi wa tume hiyo, Jaji Mkuu David Maraga, amesema baada ya kufuatilia ushahidi dhidi ya majaji Njagi Marete, Martin Muya na Lucy Waithaka, JSC imeona kuna haja kwa Rais Uhuru Kenyatta kubuni jopo maalum la kuwachunguza.
JSC imetupilia mbali tuhuma za ukiukaji wa maadili ya kazi zilizowasilishwa na wakili Apolo Mboya dhidi ya majaji wa mahakama ya juu Njoki Ndungu na Jackton Ojwang.
After hearing three petitions, the commission was satisfied that they disclosed grounds for removal under Article 163 68(1) of the Constitution and made a decision to petition His Excellency the President for the appointment of tribunals under Article 168(5) of the Constitution. These are the petitions against the Honorable Justice D.K. Njagi Marete. The other petition is against the Honorable Justice Martin Mati Muya. The petition against Honorable Lady Justice Lucy Waithaka was filed by Mr. Philip Kibiegon Lelei. With regard to other petitions against the Supreme Court, I mean Superior Court judges, the following petitions were marked as withdrawn at the instance of the petitioners. The petition by Mr. Apolo Mboya against the Honorable Justice J.B. Ojwang and the Honorable Justice Njoki Ndungu on allegations of misconduct of those judges arising from their pronouncements in the Nick Salat case. So that petition has been withdrawn.